Kiukweli tukio hili linaumiza mimi kama mwanandugu, maana alopatwa na tukio hili ni binamu yangu. Kiukweli inaumiza sana.
Hili tukio ni baya sana, hasa kama una roho ya kibinadamu. Hili tukio ni baya sana, kwa sababu hata unapomchinja kuku kuna wakati wewe unayechinja nafsi inakusuta kwamba nakiondoa hiki kiumbe kwenye hali ya uhai na kwenda kwenye hali ya ufu, basi kwa sababu ni nyama, lakini kilikuwa nacho kinastahili kuendelea ku. Sasa huu ukatili sisi wanaume tunaoufanya haukubaliki, na utaona kawaida kwa sababu unahadisiwa tu, lakini ukifika kwenye eneo la tukio ukaona kilichofanyika, nafsi na kuuma. Kwa hiyo tuna nafasi sasa sisi wanaume, moja, tupunguze matukio ambayo kupiga wanawake bila sababu za msingi. Umemchoka mwanamke, hatua zipo za kuachana naye, za kutengana naye. Sheria imeweka mazingira. Kuna mazingira maana yake unaweza kutengana na mke wako kwa muda ambao mahakama itakuwa imetoa maelekezo. Kuna muda unaona kabisa ili penzi mimi limeshakufa, chukua hatua, nenda mahakamani, omba taraka, muachane, yeye endelee na maisha yake na wewe maisha yako. Kwa sababu kinachosababisha haya ni wivu wa mapenzi. Sasa huu wivu wa mapenzi hauwezi kuisha kwa kupiga hadithi. Lazima sisi tuchukue hatua. Kama wewe mwanamke unaona ameshakushinda, chukua hatua. Hii nyara, hili ni tukio la pili baya kabisa. La kwanza mwalimu pale, nyie si mashuhuda. Hili la ngapi? La tatu litakuwa la nani? Tunaelewana jamani eh? Maana yangu msisitizo ni ule ule. Mwenzako anakutisha kwa namna yoyote, huna sababu ya kukaa kimya. Njoo kituoni, lalamika, tutamuita, tutaongea naye, ana changamoto gani, ili mwisho wa siku sasa tuangalie uhalisia. Kama mwanaume ndo ana matatizo, moja, tuchukue hatua.
Za awali nilizozipata hawa watu ni kwamba imesemekana mume wake ndiye alifanya hilo tukio, kwa sababu mume wake nilimkuta naye akiwa hali taabani, kwa sababu ilisemekana baada ya kufanya mauaji alikunywa sumu. Uchunguzi wa jeshi la polisi pamoja na si viongozi, alitumia shoka, hizi shoka zetu za asili za kutenyea kuni ndizo alizozitumia kwa ajili ya kumkatakata kichwani, kwa sababu sehemu ambayo tuliyopata majeraha ni kichwani, kukiwa na majeraha makubwa matatu ambayo ilionekana alikata kwa nguvu zote mpaka kwenye ubongo. Takiwa ni kudhibiti haya alafu na kuelimisha jamii juu ya mambo kama haya, mfano kuelimisha jamii kuhusu hivi vitendo vya kikatili, ukatili wa kijinsia, na kama watu wametofautiana kuchukua hatua za kisheria zaidi.
Kwa sababu ameanza naye karibuni, kwa hiyo alionyesha dalili kwamba kidogo wanapishana pishana. Kwa hiyo dalili zile zilipoonekana tukawa tumewakalisha na kuweza kuwaweka sawa, na kabla hawajavuta muda ndio inatokea tukio hili. Pia ni magumu ndio, lakini wanapoamua kuishi na wenzao inabidi wao wanajitahidi kuangalia na kuchunguza kwamba je, huyu naweza nikaishi naye kweli na anajitegemea vipi na atanisaidia vipi ili kuweza kuendelea vizuri na maisha katika ulimwengu wa sasa.
Kiukweli tukio hili linaumiza mimi kama mwanandugu, maana alopatwa na tukio hili ni binamu yangu. Kiukweli inaumiza sana, na naomba vijana wasije wakafanya matukio kama haya, yasije yakawa matukio endelevu kwenye jamii inayotuzunguka. Kikubwa kinachochangia kwenye matukio haya ni wivu wa kimapenzi ambao wahusika huwa yanawapata. Lakini kitu kingine kinachochangia ni hasira baada ya kupata ule wivu, lakini wangeweza kuzihimili, wangeweza kuzidhibiti na wasingeweza kufanya matukio haya.
Kweli tukio hili limetusikitisha sana kama akina mama, hasa kutokana na unyanyasaji wa kijinsia. Wito wangu kwa wakina mama, ninaomba sana, kama ni mama umeolewa, ukiona una shida na mume wako, kuna Madawati ya kijinsia, fika kule, toa taarifa, utasaidiwa.
Swala kinachotusumbua sisi kwenye mazingira yetu pamoja na ulevi, tuseme unywaji. Unajua unapokuwa na makundi makundi yale una kazi. Haya mambo yanapokuja kwamba nyumbani kwako kuna moja mbili tatu, ndio watu wanajichanganya kwenda kuchukua hatua kama hii. Ni hatua ambazo mimi naziona ni mbaya. Kwa vijana wenzangu nashauri tufanye kazi ili angalau tunakuwa na mwenza wako ni rahisi kwenda kufikisha kwa wenzio ambao mnajua mnafanya kazi ambazo zinaongezea kipato.
Na wasii vijana ambao wameoa, kwa sababu kifo hiki kinaashiria tatizo lilitokana na ndoa. Kwa hiyo mimi nawasihi wanandoa wajaribu kukaa vizuri, na pindi wanapoona wanajaribu kupishana, kwa sababu zimewekwa sheria na utaratibu waweze kuwekana sawa.
Hili ni tukio la pili liliwahi kutokea kwa mwalimu mmoja wa shule ya msingi pale Inyala. Kwa hiyo kwa kutokea hili tena siku ya leo, hakika limeleta gumzo sana kwenye kijiji chetu, na wakazi wa Inyala pia wameshtushwa mno na hili jambo.